Usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, issue ambayo nimekusogezea this time around ni issue ambayo inamhusu mwanadada ama dada yake Diamond Platnumz, hapa namaanisha Esma Platnumz. Na hii ni mara baada ya kuposti picha ya mtoto wake Diamond Platnumz, hapa namaanisha Dylan, na kumposti katika ukurasa wake Instagram na kumwambia kwamba ameota ndoto fulani hivi mtoto akimuita auntie. Mara mwisho wa siku likatokea zimu sijui na issue kama hizo hapo, likakatisha ndoto yake, na mwanadada huyo ikaonyesha kuchukizwa sana na kitu hicho hapo, lakini pia akaonekana kufurahia kwamba mtoto amemuita auntie. Lakini hiyo sio kesi, na watu mbalimbali wamemuijia juu Esma Platnumz na kumtukana sana kwa sababu amemposti Dylan baada ya kumuona mama yake mzazi, hapa anamaanisha Mama Dangote, kumposti mtoto huyo huyo Dylan. Na Zari ye mwenyewe pia aliposti picha yake katika ukurasa wake wa Instagram, lakini picha haikumata sana. Kitu kilichomata ni kitu alichokuwa ameandika Zari, na watu wakakitafsiri ndivyo sivyo, kwamba anawezekana amemdisi mwanadada huyo hapo kama watu wanavyomuita Yuda, kwamba inawezekana ni disi au kaandika caption ambayo mwanadada huyu hapo inawezekana inamuhusu. Na caption hiyo hapo imeandikwa hivi: if not allowing people to walk all over you makes you a bitch, be a bitch, a big bitch, the best bitch. Afu akaandika hashtag Friday evening mood, yani kwamba kama kutokuwaruhusu watu kukutawala na kukuyumbisha yumbisha, yani inakufanya unaonekana wewe kwamba unajua yule mwanamke ambaye anatembea na mwanaume zaidi ya mmoja, yeah, kitu kama hicho. Nadhani wote mtakuwa mnaelewa. Na akasema kwamba unaonekana ni mtu fulani, afu mwisho wa siku kuwa huyo mtu, afu uwe mtu huyo, yani kaza, yani uwe the best. Na akamalizia kwa kusema Friday evening mood, yani ilikuwa ni mood ya siku ya Ijumaa jioni. Na hicho ndio kitu ambacho kimetrend kinoma noma na kumake headline, na mimi nikasema so kesi nikusogezee mdau wangu hapa. Wewe kitu cha kufanya ni kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali, pia kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe na kutana notification, yani utakuwa mtu wa kwanza ama mdau wa kwanza kupata info ambazo zinadondoka katika sehemu hii hapa. Na ukibonyeza kitufe hicho hapo utakuwa umenipa power mimi ile kinoma noma. Na mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda kinoma noma. Thanks for the love and support since day uno. Me am out here. Bye.